Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, kichwa cha habari hapo juu kinasema suluhisho la matatizo yako yaliyojificha yasionekana ipo katika wanyama hawa. Kwa nini tuzungumzie wanyama hawa leo? Kuna maana gani kati ya mada hii na wanyama hawa? Nisikize kwa makini sana mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nitakuletea visa viwili ndani ya Qur'ani ili kuonyesha kwamba suluhisho la matatizo ya wanadamu yale ambayo kwamba yamefichikana yasiyoonekana kwa macho, basi yanapatikana katika swala zima la kuchinja wanyama. Nitakupa kisa hiki kizuri, kisikilize kwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate faida kubwa kutokana na mada hii ya leo. Alafu nitakupa na kisa cha pili ili kuweka wazi kwamba suluhisho ya mambo yetu mazito yasiyoonekana yanapatikana katika ibada hii ya kuchinja wanyama. Na kabla sijawaletea hiyo, niwaombe ndugu zangu, kama atapatikana mpenda kheri mmoja kunilipia hii wifi bando la mwezi, bi maana leo tarehe 13 bando lake inakwisha, na kesho tarehe 14 natakiwa nilipie. Ni 70,000 unalipa 70,000 kwa ajili ya kulipia hii wifi ya mwezi unlimited. Kwa hiyo kama atapatikana mpenda kheri yoyote akasema hapana, mimi nakuunga mkono ili darasa ziendelee, basi inshallah gharama yake ndio hiyo, na nambari yangu ya simu ni 0793 052 052, hiyo ni Vodacom, na Airtel ni 0788 90 51 51. Na mimi sitakuacha hivi hivi, nitakufanyia dua ya siku tatu. Nitaanza na dua ya Kanzul Arshi, nitakwenda nayo hiyo kwa muda wa siku tatu kwa ajili yako, kwa hiyo ambayo utakayejitoa kwa ajili ya kusaidia swala zima la bando, ili tuendelee kupeana darasa na mafundisho mbalimbali katika vipindi vyetu hivi. Leo tunakwenda kuangalia solution ya matatizo yetu, jinsi gani anaweza akaondoka yale yasionekana kupitia ibada hii au jambo hili la kuchinja wanyama. Twende katika zama za Nabiillahi Musa alayhi salam. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, kuna bwana mmoja alikuwa na watoto wa ndugu yake. Kuna riwaya inasema alikuwa mmoja, nyingine inasema alikuwa zaidi ya mmoja. Huyu bwana alikuwa tajiri, alikuwa na uwezo, alikuwa na pesa sana. Wale watoto wakaingia tamaa wamuue yule mzee ili warithi zile mali. Na kweli wakamuua. Baada ya kumuua, wakaenda kumweka katika moja ya mitaa ya Bani Israil, alafu akawa wanapita mitaani na kudai kwamba nani aliyemuua baba yetu. Watu wakawa wanahangaika kutafuta nani ambaye kamuua huyu mzee. Kwa jambo likamfikia na wakamwendea Nabiullahi Musa alayhi salam ili awape ufumbuzi, awaambie nani aliyemuua baba yetu. Nabii Musa alayhi salam kabla hajawajibu lolote akamtaka ushauri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwelekeza Nabii Musa nini cha kufanya, kama Qur'ani inavyosema, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu al-baqara. Nabii Musa alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hili mnalolisema amenikuamrisheni mchinje ng'ombe. Jamaa wakashangaa, qalu, wakamwambia attatakhidhuha huzuan, hivi Musa, mbona watu wetia mzaha? Mbona watu wetia mambo ambayo hatuelewi? Tunakwambia jambo zito, sisi tuna jambo janga hili, baada ya kutuambia solution lake watu tuchinje ng'ombe. Akasema tuchinje, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mchinje ng'ombe. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu al-baqara, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mchinje. Basi baada ya kauli ya Nabii Musa alayhi salam, sasa wakamuuliza, qalu ad'u lana rabbana yubayyin lana mahi, kwamba we Musa, sasa kama ni hivyo basi mwambie Mola wako atuambie, atubainishie basi ni mnyama wa aina gani, mwenye sifa gani. Sikiliza kwa makini sana kisa hiki Sheikh. Na hapa nikwambie kitu ndugu yangu katika imani, nizingatie kwa makini sana. Kwenye kuchinja kuna yaondoa Matatizo yaliyokuwa mazito, kunayaondoa yale ambayo yasionekana yanapatikana katika ibada hii ya kuchinja. Basi baada ya kuambiwa zile sifa, akatafutwa ule mnyama, nani wa kuchinja, mnyama ule akachinjwa na ikatolewa sehemu ya ule mnyama, iwe kama ni mkia kama nini, kwa maelekezo ya Allah kwamba ile sehemu ya mnyama basi yapigwe nayo yule maiti. Baada ya kupigwa yule maiti, maiti akawafufuka na akamtaja yule aliyemuua. Maana yake nini hapa? Kumbe kwenye kuchinja ndio kuna kwenda kutoa solution kwa matatizo yale ambayo kwamba yasionekana kwa macho. Watu walikuwa wanahangaika nani kamuua, nani kamuua, lakini baada ya kuchinja yule mnyama wakaenda kumpiga na sehemu yule mnyama, maiti anafufuka, anakwenda kuambia mimi kaniua fulani bin fulani. Kuchinja. Hata wewe ndugu yangu una maradhi mazito, umeshahangaika sehemu nyingi sana, lakini hujapata solution ya maradhi hayo. Fanya ibada hii ya kuchinja mnyama. Una mambo yako mazito, biashara haziendi vizuri, basi jitahidi sana katika jambo hili, huenda ukapata ufumbuzi katika yale yaliyokuwa magumu kwako. Wako baadhi ya watu mnaonaga hata nyinyi katika maeneo fulani, utakuta kwamba kila mwaka wanachinja wanyama. Alafu baadhi ya watu husema kwamba bana hawa wanatoa makafara bana, hawa wanatoa makafara bana. Kumbe wafahamu kwamba wanafanya jambo moja zuri sana, jambo moja adhimu sana ambalo linakwenda kutoa solution ya mambo yako, solution ya matatizo yako uliokuwa nayo yanapatikana katika ibada hii ya kuchinja mnyama. Watu wakachinja mnyama wakaelekezwa kwamba fulani ndio amemuua mzee wenu kwenye ibada hii ya kuchinja. Na wewe vile vile una magumu yako, una mambo yako mazito, pengine maradhi, pengine kesi, pengine jambo zito ambalo hulioni kwa macho, basi solution yake inapatikana katika ibada hii ya kuchinja. Japo leo watu wengi wanachinja kishirikina, lakini kuchinja kwenyewe uchinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiyo unakwenda kwa mganga au kwa shekhe ambaye wa kishirikina anakwambia chinja, lakini kichwa katupe baharini, au chinja hiyo damu ikinge sika kazi fulani, sijui chinja miguu hiyo kafanya hivi. Ukienda katika njia kama hizo za kishirikina, hii inakuwa haichinji kwa ajili ya Mungu, bi maana umechinja pasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mnyama huyo anakuwa ni haramu kwake. Hiyo mkisa cha kwanza. Cha pili, turudi kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail. Mkasa ni mrefu. Ismaili baada ya kuzaliwa, baba yake akaoteshwa kwamba anamchinja mwanawe Ismail. Inni ara fil manami anni adhbauka fanzuru madha tara. Nabii Ibrahim baada ya kuota akamwambia mwanawe, mwanawe akamwambia if'alu ma tu'mar, baba fanya yale ambayo umeamrishwa, mimi sina hofu, satajiduni insha Allah minasabirin. Maneno haya anazungumza Nabiullah Ismail alayhi salam. Ibrahim kamchukua mwanawe, kaenda kununua kisu vizuri, kampeleka sehemu ya kumchinja, ameandaa kisu ili amchinje mwanawe Ismail. Nini kimetokea? Jibrilu alayhi salam akaja haraka sana kwa Ibrahim, akamwambia kwa hakika umeisadikisha ndoto yako, lakini badala ya kumchinja mwanao, wafadainahu bidhabihin adhim, wafadainahu bidhabihin adhim, wafadainahu bidhabihin adhim. Ibrahim alayhi salam anapewa fidia, yani anatoa fidia baada ya kumchinja mwanao Ismaili. Sasa unapewa fidia na Mwenyezi Mungu, kikomboleo ambacho ni huyu mnyama aina kondoo. Kondoo anakwenda kumuokoa mwanadamu kama fidia ya kuchinjwa Ismaili. Bimaana mnyama, angalia kafara yake ilivyo, angalia mambo yake yalivyo. Ismaili badala ya kuchinjwa yeye anakwenda kuchinjwa kondoo. Bimaana mbadala wa huyu sasa, Mungu hakumletea kuku, hakumletea njiwa, akamletea kondoo, kwamba huyu ndo fidia nani? Ya Ismaili alayhi salam. Kuna siri kubwa sana ndugu yangu katika imani, katika ibada hii ya kuchinja. Kiona mambo yako mazito, mambo yako magumu, jitahidi sana katika swala zima la kuchinja wanyama. Na mnyama ambaye ni sunna kuchinja ambaye ni mbuzi, kondoo, ngamia na ng'ombe, ni hao wanyama wanne. Uislamu ala kuli hali, kila unaona wewe zito limeshindikana, umehangaika sana, umefanya kila njia katika jambo fulani, lakini limekuwa gumu, usikate tamaa, usikate tamaa. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu al-baqara, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kuchinja ng'ombe. Kwa hiyo iwe ng'ombe, iwe ngamia, iwe kondoo, iwe mbuzi, hapa ndipo panapopatikana solution ya mambo yako. Lakini kuchinja kwenyewe isiyo unachinja kwa ushirikina, labda ukachinja mnyama ukaamba kafanya hivi, na ukichinja huyo mnyama unakwenda kumtoa sadaka nyama yake, unagawa kama fungu saba fungu ngapi, Unatoa kwa wale ambao wanastahiki. Baada hapo unafanya na dua yako, inshallah inakuwa kheri kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa leo tuishi hapa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.